Mbona una bahati hivi vitoto mambo?
Salimia. Ndio hivyo na bahati lakini baba mimi mama.
Unaitwa nani? Eh?
Mwambie unaitwa nani?
Nipe tano kwanza. Na wewe? Vipi?
Safi.
Za wapi?
Hapa hapa Arusha.
Mbona mzigo mzito hivi?
Hii ndo inanifanya watoto wangu wale. Mimi baba, mimi mama. Baba watoto alinikimbia alivyosikia nimezaa pacha.
Maskini.
Ndio, kwa hiyo shida yangu kubwa. Nisaidie tu mtaji niweze kuwahenda hao watoto.
Mtaji shilingi ngapi?
Kinipa hata 200,000 tu sio mbaya, inaweza kukata beli la nguo nikaanza nayo.
200,000 nachangisha hapa hapa. Wewe nipe hela. Itapatikana hapa hapa. Ah, mzee unajikusanya? Fanya mambo. Sasa sisi wanaume inabidi tutoe zaidi. Mzee acha kutabasamu, leta hela. Asante. Ya mambo ya bana. Alafu fikiria mama watu wanaomba 200,000 tu alee watoto wake mapacha. Unajua biashara anayofanya, angalia anakusanya makopo hayo. Alafu mwanaume kaingia mitini. Asante. Mzee, ulishanipa? Leta hela, njoo wewe. Tena umevaa nguo nzuri hivyo. Basi niazime. Niazime 100,000 hapo. Najua umetoa pakubwa. 100,000 hii.
120,000.
Ah, Mungu akubariki. Kwa unadai shilingi ngapi?
100,000.
20,000 mchango wako. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mungu akubariki. 255,900.
Nashukuru sana, mbarikiwe.
Umeshapata mtaji mamangu, sawa?
Ndio.
Sasa ufanye biashara.
Ninaenda kufanya biashara.
Ufanye nini?
Biashara.
Alafu hiyo hela imetoka madhabahuni.
Ndio.
Usifikiri mimi nachangisha watu bure. Na hela yangu huwa haiendi.
Bure.
Ukifanyia kazi vizuri. Kuna mama mmoja Dar es Salaam alikuja akaomba shilingi 30,000. Tukapata hela tukampa kama 200,000. Sasa hivi amemaliza nyumba yake. Na anasomesha watoto.
Wa.
Hii hela itazaa.
Ndio.
Cha msingi uwe mwaminifu tu.
Nashukuru.
Si unaelewa? Kuna hela zingine ukipewa ndio inaenda kukufilisi. Hii itaenda kuzaa. Cha msingi uwe ukishakuwa mwaminifu Mungu atakubariki.
Amina. Mwaminifu. Nashukuru.
Na hasa hizi ni baraka kwa ajili ya hawa malaika hawana kosa. Alikukimbia kwa mapacha wakati kuna wanawake wanateseka kutafuta watoto. Wewe naye Mungu atamuona huko huko.
Nashukuruni.